Mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya Simba umekamilika kwa Simba kuibuka washindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na Jonas Mkude mwishoni kabisa mwa kipindi cha pili na kuhakikishia wekundu wa Msimbazi Simba kupata alama tatu zingine na kuendelea kuwa na alama 10, huku wakiendelea kuwa nyuma ya watani zao wa jadi Yanga, huku wakiwa wamelingana pointi lakini wakiwa wana tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Sasa mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata tathmini kwenye kile kipengele cha mambo 10 ya kiufundi ya Ally Kamwe kwenye mchezo husika. Jambo la kwanza, what a match, what a win. Mechi dume imeamuliwa kiume, pointi 10 kibindoni, vita ya kilele imeanza kukolea. Jambo la pili, refa Arajiga ni kama anatembea na presha kubwa uwanjani kwake. Achana na tukio la Phiri ambalo lilistahili kuwa penati, lakini kitendo cha wachezaji wa Prison kumsonga na kutaka kuhakiki kadi ya Jamal Masenga ni ishara ya wachezaji kutaka kutumia presha ya refa kusaka faida ya maamuzi. Jambo la tatu, Weldan Juma Mgunda na benchi zima la ufundi wa klabu ya Simba. Huenda Henok aliumia, lakini sabu ya Okrah ilikuwa sahihi, japo nafikiri Sakho alikuwa anastahili kuendelea kubaki uwanjani. Jambo la nne, unapocheza na mpinzani anayekaba kwenye low block, watu 8 nyuma ya mpira, unahitaji wachezaji wazuri pembeni mwa uwanja. Kasi, ubunifu na uwezo wa kushinda 1v1 ni silaha ambayo Okrah alikuja nayo uwanjani. Jambo la tano, nilipenda sana fighting spirit ya wachezaji wa klabu ya Simba. Licha ya dakika kuzidi kusogea, lakini concentration yao ilibaki kwenye mchezo. Ilihitaji ukomavu na uzoefu wa wachezaji wa Simba kupata alama tatu mbele ya Tanzania Prison. Jambo la sita, Jamal Masenga, kadi nyekundu sahihi, no doubt, lakini huwezi kuacha kutaja ubora wake uwanjani dhidi ya quality ya klabu ya Simba. Alicheza kwa moyo wake wote kudhibiti kasi na uwezo wa Phiri kwenye turn zake ndani ya 18. Jambo la saba, yule beki wa kushoto wa Prison ni bonge moja la mchezaji Ibrahim Abraham. Anakaba, anapandisha timu na krosi zake zina macho sana. Akibaki na nidhamu hii hii na juhudi aliyoonyesha kwenye mechi ya leo, basi bila shaka atakuwa na msimu bora sana. Jambo la nane, welcome back Joash Onyango. Ni jambo jema umerejea kwenye timu, lakini Prison wangekuwa wamejengwa kwenye counter attack, wangeweza kuwa na madhara kutokana na fitness level yake. Jambo la tisa, kazi nzuri kwa Shomari Kapombe, mikimbio mizuri kwenye nusu ya wapinzani. Nafikiri bado kuna kitu hakiko sawa kwa Shabalala. Sina hakika kama ni fatigue au ni nini, lakini hayuko kwenye ubora wake. Jambo la 10, clean sheet nyingine kwa Aishi Manula, lakini performance bora kwa kipa wa Tanzania Prison Hussein Abel. Na hayo ndio mambo 10 kiufundi yaliyoonekana kwenye mchezo wa Tanzania Prison dhidi ya klabu ya Simba. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini ukaniambia ni mambo gani ambayo umeyaona yametokea kwenye mchezo huo. Shukrani zangu za dhati kwa mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombea kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. Bwana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye. NBC Premier League.